Mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakufanya. Samahani, naanza 23.
Yes.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba,
Anasema na kwa sababu unakula fungu la kumi, mbingu zako juu yako zitakuwa shaba. Ehe.
na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Chuma.
Sikiliza nikwambie. Utakuwa nini? Angalia sasa, manake hapa unajua shaba ni kitu gani? Shaba ni kitu gani? Shaba ni chuma. Ni madini ya nini? Ya chuma. Lakini chini anasema itakuwa nini? Chuma. Manake ukilima hivi, mtu unachukua jembe unapiga vipi hapo? Hadi majembe yanapinda. Wewe unaweza ukaweka mahindi juu ya chuma kikaota. Unaweza ukapanda mpunga juu ya chuma kikaota. Eti jamani, wataalamu. Maana anasema chini ya ardhi Mungu ataweka chuma. Maana yake hakuna chochote utachofanya kwenye ardhi kikafanikiwa. Lakini anasema juu ataweka shaba. Maana yake hakuna kitu chochote utakachoomba kwa Mungu kikasikiwa. Maana yake hicho baba nakufa mimi. Unaomba maombi yanafika hapa ka. Mungu we. Ga. Nakufa mimi we Mungu. Adui hapa, adui hapa. Ga. Mungu nakufa. Ga. Vipi hapo umekimbia, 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 ukaenda ukafika katikati, ukashangaa maadui wamekuzunguka. Hauna hata pa kupenya. Vipi? Si inaitwa mtu kati.
18.
Inaitwa mtu.
Kati.
Mwambie ombea isikufikie mtu kati.
Ombea isikufikie mtu kati.
Mwambie ombea isikufikie mtu kati.
Ombea isikufikie mtu kati. Ni kwenye.
Yaani mbele giza, nyuma giza, kushoto giza, wapi giza? Pale unaanza kufanya hivi. Unaona kabisa huyu mtu ana roho ya kukata, anataka kukata. Haleluya.
Amina.